This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa, au sio? Aliyoko mbele yako ni mwanamuziki Maua Sama, na yeye ni mmoja ya warembo ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Hii ni baada ya Harmonize kuendelea kutamba kwelikweli kwenye mahusiano na warembo ambao wana mashepu wana nini, au sio? Sasa kitu ambacho amekifanya Maua Sama, mwanamuziki huyo wa kike, ni kwamba ameamua kuingia kwenye Instagram yake, yani pale kwenye Insta story. Maua Sama ameandika hivi, anasema kwamba Jumatatu nikitoka Mloganzila, kituo kinachofuata Konde Gang HQ for approval. Mambo ya nini? Tuombeane mambo yaende sawa. Huo ndo ujumbe ambao aliuandika mwanamuziki Maua Sama. Mambo ya kwenda Mloganzila, kwenda kidogo kuongeza shepu nini. Akitoka hapo moja kwa moja anaenda nyumbani kwa Harmonize kwa ajili ya kuonana na Harmonize kwamba Konde Boy, vitu ambavyo unavihitaji ama unavitaka na mimi nimo, ninakuomba usinipite. Maua Sama umetisha kweli kweli, na umemalizia ukasema kwamba tuombeane mambo yaende sawa, yani kwamba Harmonize akukubali, au sio? Lakini pia nimepita pale kwenye Instagram ya Mwijaku Lakini pia nimepita pale kwenye Instagram ya Mwijaku. Mwijaku ameandika, anasema kwamba Maua Sama ameamua kwenda Mloganzila kwenda kuongeza dash dash dash. Halafu Mwijaku akaendelea akasema kwamba malaika amepata wawakilishi. Kwamba malaika amepata wawakilishi ambao na wao wanaenda kuongeza shepu kwa ajili ya kwenda Konde Gang HQ kwa mwanamuziki Harmonize. Harmonize bwana na yeye bwana amezidi bwana. Harmonize naye amezidi. Harmonize anawafanya wadada wengi waendelee kuongeza shepu kwa sababu Harmonize yeye mwenyewe ndiye anayataka hayo mambo ya kwamba sijui mimi sijui Konde Boy siwezi kuingia kwenye mahusiano na mrembo ambaye sijui nini na nini, hana shepu sijui na nini. Yote haya anayataka ama anayaleta Harmonize, na ndio maana wadada wengi wanatamani kuwa na shepu, kisa tu Harmonize anataka wadada wenye shepu. Hapo ndipo panaleta maswali mengi sana katika tasnia hii ama kiwanda hiki cha muziki, lakini pia hata wadada ambao hawafanyi muziki wanaathirika na hizi kauli ambazo Harmonize muda mwingi amekuwa akizizungumza kwamba yeye anatamani anasema kwamba sijui nini na nini si na nini, yani bwana Konde Boy bwana na mambo mengi sana. Na ukiangalia mrembo ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano yani ambaye alikuwa kama sijui nini na nini. Anyway, tuache na hayo, nitaka niongee mambo fulani lakini niache, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment moja ambayo jamaa moja amecomment kwenye Instagram ya Mwijaku, anasema kwamba kiukweli Maua Sama sidhani kama Harmonize atakuchukua. Ni vyema ungetengeneza shepu kwanza bila kuzungumza kwamba una mpango wa kwenda Mloganzila. Tungeona shepu kwanza, halafu baada hapo ungeamua kumfuata mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya huyu jamaa anaitwa Jonathan, anasema kwamba kiukweli Maua Sama umetisha kweli kweli. Maua Sama umeamua kuongea ukweli wote ili wanasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Maua Sama umetisha kweli kweli, ni vyema umeongea dukuduku lako. Nadhani Harmonize ameona ujumbe wako Maua Sama ambao umeuandika, kuhusu kwenda Mloganzila, na baada ya hapo utakwenda moja kwa moja Konde Gang HQ ili kuonana na Harmonize maarufu kama Tembo wa Konde Gang, au sio? Lakini comment ni nyingi mtazamaji, ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika kwenye Instagram ya Harmonize, Instagram ya Mwijaku. Nimeona pia kuna comment ya jamaa anaitwa ALM, anasema kwamba kiukweli sidhani kama Maua Sama utafanikiwa kuwa na shepu kama ya Malaika Cutie, kwa sababu Malaika sijui hiyo shepu aliongeza nchi gani. Sasa ukizungumzia kwenda Mloganzila, tunaona kama Maua Sama unatafuta kiki ili uendelee kuzungumziwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Maua Sama hatukuoni hata kwenye tuzo mbalimbali, hata tuzo za nyumbani Maua Sama hatukuoni. Kwa hiyo labda unataka uendelee kuzungumziwa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tunaona sasa hivi bila kumzungumzia Harmonize huwezi kufika popote wala kuendelea kusikika kwenye mtandao. Kwa hiyo Harmonize amekuwa kama ni dira. Kwa hiyo ukimgusa Harmonize ni lazima watu waruke na wewe, au sio? Lakini pia mpaka sasa Harmonize hajajibu chochote. Konde Boy mpaka sasa hajasema chochote kuhusu alichoandika Maua Sama mambo ya kwenda Mloganzila. Unahisi kwa nini Harmonize Konde Boy mpaka sasa hajamjibu Maua Sama? Harmonize amenyamaza tu, kulikoni? Harmonize anafikiria nini? Ama ameona huko aliko mwamba akaishia kucheka tu kwamba da, kiukweli Maua Sama ngoja ninyamaze, maana nikisema nikujibu Maua Sama, maana nikisema labda nikujibu Maua Sama naweza nikazima trending ya msanii wangu Ibra Chinga ambaye sasa hivi anatamba na EP yake ya Air Piano. Kwa hiyo Harmonize hajamjibu Malaika kwa sababu not Malaika, Maua Sama kwa sababu ya Ibra yupo on trending na EP yake ya Air Piano, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli itapendeza kama Harmonize atamjibu Maua Sama kwa hiki kitu ambacho Maua Sama amekiandika siku ya leo kwamba Jumatatu atakwenda Mloganzila, halafu akitoka Mloganzila moja kwa moja anaenda kwa Harmonize, na akasema kwamba tuombeane mambo yaende sawa pale kwa Harmonize, mambo yasiyumbe. Maua Sama umejitahidi kweli kweli, umeshindwa kuficha mambo yako bwana, au sio?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.